Lazima utumie akili. Ndio wale wengine wanatuheshimu wachungaji, hawaheshimu waume zao. Yaani akinisalimia mchungaji, baba, baba, baba. Alafu mume wake, aya, umeamkaje? Lakini kwa mchungaji ananawa mikono bila maji, baba, baba. Mimi sio mumeo, mimi ni mtumishi. Mtu wa kwanza kumheshimu ni mume wako. Amen. Kama kuna mahali pa kuonyesha heshima ni kwa mumeo. Ndio maana wakati mwingine mnasemaga wanaume makaidi, si imani vitu gani? Nawaambiaga siku zote, mkate hauna nguvu kwenye chai ya moto. Sisi ni mikate tu, nyie ndio chai ya moto. Una uwezo wa kuniyeyusha. Ukinisalimia kwa heshima, ukaninawisha maji kwa heshima, sijui ukafanya nini kwa heshima, halafu hata mwanaume lingekuwa katili kiasi gani linayeyuka tu. Heshima unayomuonyesha anayeyuka. Mnatukausha ndio maana. Amen. Unakumbuka mara ya mwisho kumsalimia mume wako kwa heshima? Unakumbuka mara ya mwisho kumvua koti mume wako? Lakini mchungaji akiwa anahubiri, baba, ngoja nikutoe koti baba, baba. Unatoa makoti ya wachungaji wakati mume wako anatoka kazini, ameenda kuhangaikia watoto, amehangaikia watoto, amerudi amechoka, unashindwa hata kumvua viatu. Ila unavua vya mchungaji. Daddy, ngoja daddy. Daddy, mimi ni mchungaji tu, sikusaidii kulea watoto wako. Yuko mtu anayepambana. Mnanisikia wa mama? Sawa, mtuheshimu watumishi, lakini usizidishe zaidi ya mume wako. Ndio mtu wa maana. Kanisa unaweza kuhama, na mchungaji unaweza ukamkosea akakufukuza, lakini mke wako, mume wako ni mtu wako hapo. Na mnaonisikiliza mitandaoni wachungaji.